Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Hayati Ali Hassan Mwinyi, na naweza kusema ni msiba mkubwa sana, pigo kubwa sana kwa taifa, na Rais Mwinyi bila shaka yoyote atakumbukwa kwa mageuzi makubwa sana ambayo aliyaleta, sio ya kisiasa peke yake, lakini na kiuchumi. Kwa hiyo pengine tusingekuwa hapa tulipo hii leo bila yeye kutuongoza na kutupeleka kufikisha hapa tulipofika. Utakumbuka kabisa wakati anachukua madaraka mwaka 85, kulikuwa na mambo mengi sana yanatokea ulimwenguni, lakini pia hata hapa Tanzania. Kwa hiyo aliweza kushikilia jahazi vizuri, na mwanzoni mwa miaka 90 vuguvugu la vyama vingi lilipoingia, aliweza kuliangalia vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba Tanzania na yenyewe inajumuika katika mabadiliko yanayotokea, na tunaona kabisa ni ushupavu mkubwa sana ambao aliofanya, kwa sababu ile kura ya maoni ilipopigwa watu wote mnakumbuka kwamba chama kimoja kiliungwa mkono, lakini uamuzi mzito sana ulifanyika kwamba itafika wakati kwamba lazima Tanzania na yenyewe iwe kwenye mfumo wa vyama vingi, na vyama vingi vikaanzishwa. Kwa hiyo atakumbukwa sana kwenye historia kwa kuleta mabadiliko hayo, kukabiliana na hali ya kiuchumi na kufungua fursa, kwa sababu kipindi cha miaka mwanzoni mwa miaka 80 fursa zilikuwa ngumu kidogo, kulikuwa na vitu sana adimu, na yeye akaweza kufanikisha vitu kuweza kutokea. Kwa hiyo atakumbukwa kwa mengi sana na kuipeleka nchi na kuifikisha hapa tulipofika hii leo.
Yes, jitambulishe.
Mimi jina langu Juma Khalfan Marzuku, ni mkazi wa Donge, lakini kuhusu uongozi wake Mzee Ali Hassan Mwinyi mpata kuuona kipindi kichache sana, na baada ya kuona kipindi kichache hapa, Mzee Hassan Mwinyi aliwahi kumchukua Mzee Nyerere kumpeleka bara kumpa madaraka mengine. Hilo ndio ufahamu wangu. Na suala moja alilisema Zanzibar, akazungumza kwamba Zanzibar njema na atakayeaje. Hili moja hapo lileta faraja kwa watu wa Zanzibar na Tanzania nzima.
Unafikiri viongozi wa sasa wanaenzi yale aliyoyazungumza hata kwa muda mfupi?
Kwa hiyo wanafuata nyanja zake baadhi ya viongozi wengine.
Kitu gani ambacho maneno yake alikuwa akizungumza ambalo hujawahi kulisahau labda akilizungumza?
Kama hilo moja la Zanzibar njema na atakayeaje, hilo moja si sawa.
Msiba huu umekugusa kwa namna gani?
Kwa kwamba umenigusa huu kwa sababu huyu ni kiongozi wangu, ndio umenigusa msiba huu. Na ikafika hadi mpaka sasa nikaja kwenye mazishi yake hapa.
Sawa, asante sana.
Sasa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tu.
Haya, kwa jina mimi naitwa Manga Isa Hussein, ni mzalia Mangapwani katika miaka 78 iliyopita, kwa sababu umri wangu miaka 78 hivi sasa.
Haya, anza.
Mzee Ali Hassan Mwinyi namkumbuka sana na mwelewa sana na mzee wangu. Kwa ufupi, yeye ndio mmoja alichangia kwenye kusoma skuli. Wakati kwa mwalimu mkuu Bumbwini alikuwa vijana wengi kwa skuli, miongoni mwao kwa mie mmoja. Unaona bwana, wewe unaweza kunihoji mwingine ili upate mwongozo.
Ndio.
Mzee Ali ametusaidia kwa mingi sana Mangapwani. Hapa amejenga misikiti, amejenga skuli katika jamii mbalimbali za watu wa Mangapwani, alisaidia kama hospitali, kama katika kujenga kama vilabu vijana, mipira, saidia wazee wasiojiweza walikuwa hali zao za chini, ilifika hata kuwajengea nyumba za kuishi.
Yeah.
Alikuwa akizungumza juu swala zima la elimu, zaidi sana vijana wasome, ili ni ndio mwanga wa maisha ya mbele. Na hiyo ndio sababu hata kupita mitaani wakati wake akichukua vijana majumbani na kuwapeleka skuli kuanzia Mangapwani. Alianzia na kusomesha Mangapwani, kama Mangapwani, baadaye ikahamishwa Bumbwini. Kutoka Bumbwini karibu wengi tumesoma kwa sababu yake yeye.
Singe kama sisi tusingesoma, lakini alitufungua macho.
Wow.
Tukasoma, nashukuru tumefika tukufikia na kujitambua kama ni binadamu. Sababu bila elimu unaona giza tu, huoni mbele. Lakini ametuonyesha mwanga na tunaona na tunamshukuru sana. Vijana wajifunze maadili yake,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
mfano wake, yani imani zake nzuri sana kusaidia jamii kama alivyokuwa akifanya yeye. Saidi sana tusaidie ili tuondokane na kama ujinga, kujua kusoma kwa sehemu ya ujinga. Kwa hivyo vijana waige mfano wake ili tuonekana janga la maisha ya dunia. Na kuondoka kwake yeye kuna baadhi ya mambo mengi tutayakosa. Kwa sababu mengi sana yalitokea Mangapwani hapa. Kwanza tunamwambia yeye. Kama mfano mzuri hapa tulikuwa na tamasha la vijana la jumuiya ya watu Mangapwani. Yeye ndio alikuwa mstari wa mbele. Kabisa kabisa kulifufua. Na alikuwa ndio mlezi au kwa upande mwingine mwenyekiti. Kasaidia sana, kagharamika sana pamoja na sisi kuliendesha ile jambo. Lakini bahati mbaya kutokana na masuala mbalimbali tofauti yalijitokeza hadi kufika mbele sana, alikuendelea. Lakini ni kwa hilo tu, mengine yote mafanikio. Na kutokana na, naweza kusema ni uzembe wetu wenyewe sisi wenyewe. Kwa kweli hakufurahi. Hakufurahi kabisa kuona kwamba kuna kanisa kupatikana, lakini alijitahidi sana. Na si kwa hilo, kwa kila jambo. Utapita pale utakuta msikiti mkubwa hapo Mangapwani, utakuta hospitali hapo kubwa tunajenga Mangapwani, shule ya Mangapwani hapo tunajenga, tumejenga, tumemaliza. Kwa na mwongozo wake yeye na jitihada zake yeye. Binafsi vijana tujitahidi kwa pamoja tushirikiane katika hali na mali, na tumefanya hivyo. Sasa kutokana na sura hiyo, hali hiyo hayupo, itabidi tukose nasaha zake, lakini takriban yale yote alikuwa akituambia tumia na akili, inabidi tuyafuate ili tuongoke na
Asante sana.
Kama yapo mwingine.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.